We good to go.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Hivi mdogo wangu, wewe uko sawa sawa kwa akili wewe? Nakuuliza, uko sawa sawa? Ni mambo gani haya ya kutembea na mama mikubwa kiasi hiki? Ndivyo tumefunzwa kwetu sisi hivyo.
Kaka, mimi kiukweli kabisa, huyu mama ndo aga analazimisha mwenyewe. Ndio hivyo. Lakini kiukweli kabisa mimi sijai kufanya naye kitu chochote.
Acha upumbavu wewe. Acha upumbavu. Anakulazimisha nikiwa nimekuja hapa nimekuta umelala kwenye mapaja yake. Alafu unasema kwamba alikuwa analazimisha. Na inavyoonekana kabisa huyu hata nepi anakuvisha huyu. Mshenzi mkubwa wewe.
Naomba unisamehe kaka. Haitajirudia tena.
Alafu wewe, hebu acha kuniambia mambo yako ya kipumbavu mimi. Ni mara ngapi nakukanya kufanya upumbavu na watu kama hawa? Eh? Hebu fikiria, unashindwa kutafuta watu wa rika lako unamchukua bibi kama huyu. Huyu si ajuza huyu. Eh? Ayafikiria kwa mfano unatoka leo, unaenda sehemu kuspendi. Unatoka na huyu. Umri umechangamka, huyu ni bibi, ajuza.
Koma wewe. Tena ukome. Koma kijana. Usinione nimekaa kimya ukataka kunipanda kichwani. Unikome. Ongea na huyu kinda mwenzio.
Kwa hiyo wewe unataka tukuite nani? Aniambie, tukuite nani? Binti au uitwe nani? King'asti? Wewe ni ajuza, mwanzo mwisho, ukatae ukubali, ndio hivyo, wewe ni ajuza.
Niite vyovyote unavyotaka wewe. Lakini ulishai kuona wapi gari bovu linavutwa na gari bovu? Gari bovu huvutwa na gari zima. Upo kijana? Kuwa wa kisasa wewe.
Kwa dunia imeisha. Yaani ujisikie hata haya, ujisikie aibu, unaongea tu.
Katumbo, watu wanapaka sheria zao kwenye nyumba, ni lazima uzifuate.
Nilishakuelewa tangu mwanzo bosi, isipokuwa tunaomba nisamehe.
Nikusamee? Nikusamee nini?
Wakati kila siku unarudia makosa yale yale. Jana ukamruhusu Ellen aingie humu ndani. Leo unakataa kumfungulia mke wangu.
La, sijamzuia bosi, ila
Hey, nyamaza, kaa kimya. Hivi unamdharau Pamela kwa kuwa kwa dada wa kazi, si ndio?
hapana bosi.
Hapana nini?
Hapana, kama ulivyosema, hapana.
Hivi ni mtu kweli wewe? Una akili kweli wewe? Ipo hivi, na kuweka kwenye uangalizi kuanzia sasa. Ukizingua kidogo kidogo tu na kutimua hapo.
Bosi, tafadhali usinifute kazi. Mimi sina popote pa kwenda zaidi hapa.
Kwa hiyo unataka kuzeekea hapa, si ndio?
Nishazeeka tayari.
Wewe kumbe na kichaa wewe. Tumbo. Chunga sana. Chunga.
Elena, mbona hivi? Shida nini dadangu?
We niache tu Sam. Dunia hii ni ya ovyo sana.
Ni kweli hilo pasikuwa hivyo dadangu. Unaweza ukawa unapitia changamoto, lakini hutakiwi kufikia huko.
Hivi unajua kila mwanaume ana mwanamke wake anayempenda. Unalijua hilo? Yaani kuna mtu anaonekana innocent, kumbe naye ana mambo yake ambaye anaweza kumuumiza mtu.
Helen, hebu kwanza nipatie, naomba hiyo sigara na hiyo pombe nipatie please.
Upeleke wapi? Unataka tunywe wote?
Hapana, unaumiza mwili wako, unaumiza moyo wako, haipaswi kuumia hivyo.
Afya? Afya gani unaisema wewe? Sam, kwa nini wasi wananipenda watu ninaowapenda? Kwa nini ni mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi sina bahati? Sam, kwani unampenda Shubi?
Sijui, ila moyo wangu upo kwa Pamela.
Hebu naomba utoke hapa. Toka Sam. Sitaki kulisikia hilo jina la huyo mpuuzi. Toka Sam.
Maandalizi yenu ya harusi yanaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, endelea vizuri tu mama.
Kuhusu ndugu zake ushawasiliana naye na wazazi wake?
Kuhusu swala la ndugu zake bado, ila nitalifanyia kazi na nitakupa mrejesho. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu swala la ndoa linahitaji umakini sana, kwa sababu ukishaharibu jua kwamba unaharibu maisha yako yote na watoto wako pia.
Nimekuelewa mama.
Niitie Pamela alafu tupishe, nataka tuongee kama wanawake. Sawa?
Kwanza dogo, unafahamu kwa nini nilikumind?
Kuhusiana na yule mama?
Ndio.
Sijajua.
Kwanza nikwambie tu kwamba mimi yule demu nishapiga sana. Unaelewa eh? Mara kibao tu. Sasa sio yule tu. Yule na dadake mmoja hivi naye. Wote na milimili vile vile. Nimegonga kinoma noma naye vile. Na yule dada yake, yes, dada yake mwenyewe ameshanipeleka mpaka kwao. Oya, nilibuka timbwili kwa sababu yule dada yake yule ana mtoto wake mmoja kama bouncer bouncer hivi. Kaletewa zongo kinoma noma. Acha tu yaani mixer kukunjana ile. Kwa mimi hapa sio wageni kwangu. Wote nazijua, yaani wako vipi wote najua. Cha kushangaza nafika hapa nakuta umemganda mdogo wangu. Mganda na yeye ni si hata sikuelewi imekuwaje kuwaje. Sasa unashindwa hata mtu yule pale kumpeleka hata sehemu nyingine tofauti na hapa nyumbani.
Bro, mimi mama sijawahi kumtaka. Yeye amelazimisha tu mwenyewe.
Sasa huo ni upumbavu unaleta. Kwa hiyo wewe amekubaka. Unacheka nini sasa? Yaani unacheka kati mimi niko serious?
Bro, ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa niko zangu maskani hapa. Nashangaa mtu kaingia. Akaanza kunilazimisha. Mimi nikamkataa. Kashie kaja wapi akasema kama nikiendelea kumkataa atapiga kelele kama nambaka. Nikakosa jinsi, ikabidi nitulie tu.
Aya sawa, tufanye hivi kitu kimoja. Yule demu yaani mmekubaliana kila kitu. Unashindwa kwenda hata lodge. Unashindwa hata kwenda kwenye mitaro, piga fresh.
Bro, mitaloni tena kwamba na ulipigia mtaroni.
Fanya hivyo. Kwa sababu kumleta hapa ndani ni jau. Fikiria mwanangu, yani hapo unamleta ndani, mnafanya mipango, mnamaliza. Udemu amepumzika kwa amani chap. Yaani amekufa. Hebu niambie unatoboa wapi hilo tobo? Oya. Hii ndugu yangu huwezi kutoka. Yaani unapotea. Kuepuka sana kuleta wanawake hapa ndani. Utapotea na kuonya mara nyingi mdogo wangu.
We Hele,
Mama, kwa nini umenizaa nije kuteseka? Si bora hii mimba yangu ungeitoa tu. Hivi mama, huoni kama mimi nateseka? Huoni kama mimi napitia wakati mgumu? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwani sio watu wengine, kwa mimi tu?
hebu acha kuongea maneno kama hayo. Hivi unajua unavyoongea unaniumiza mimi? Maneno gani hayo?
Mama, unaongea nini we mama? Unaongea nini? Au unafurahia mimi ninavyoteseka hivi? Unafurahia mimi Duma anavyonitesa? Kama mlijua hivyo, kwa nini mlinilazimisha nikaolewe mimi na Duma? Mama, najua mapenzi.
Hele, Hebu usiongee hivyo.
Hebu mama niue basi, niue mama, niue.
Hebu acha.
Sina faida yote, niue. Na faida gani mama kwenye hii dunia mimi? Wengine uko na enjoy, mimi nateseka. Afu nateswa na mapenzi mama, na wewe upo unaangalia kweli.
Sikiza mwanangu. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kina sababu. Hakuna kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yako bila sababu. Hebu nyamaza. Hivyo unavyolia unajiumiza mwenyewe. Nyamaza. Basi.
Shem, karibu sana. Shem, nimekuita hapa tuweze kuzungumza jambo moja.
Kuna nini tena Sham? Au kuhusu mume wako?
Hapana shemeji yangu, lina kuhusu wewe na yeye.
Nakusikiliza.
Shem, nilikuwa naomba mjaribu kubadilika. Haya maisha mnayoishi kwa sasa sio sawa kwa umri wenu. Maisha haya mnayoyaishi mlipaswa muishi mkiwa vijana, lakini kwa hii stage mlofikia mnajidhalilisha sana shemeji yangu.
Shem, tulishawahi kulala kitanda kimoja mimi na wewe tukiwa uchi?
Hapana shemeji, swali gani hilo unaniuliza?
Basi mshauri mume wako ambaye mnalala wote kitanda kimoja tena mkiwa bila nguo. Nilijua unaniitia hapa vitu vya maana na vya msingi, kumbe unaniitia upuuzi. Au unanitaka?
Shem, mimi nikutake wewe? Haya yote yametoka wapi?
Sema kama unanitaka, mimi niko hapa. Yaani huwezi tu ukamwita mwanamume ambaye sio mume wako na ukaanza kumshauri shauri vitu kama hivi. Wewe kama nani?
Kuna kijana anaitwa Alakei. Anajituma sana. Pia ni mwepesi sana.
Hapa Pela,
Abe.
wazazi wako wako wapi? Kwa sababu haiwezekani ikafungwa ndoa kienyeji.
Wazazi wangu wako mkoani, lakini kwa hapa Dar nina mjomba wangu ambaye ndo kila kitu kwangu. Pia nishaongea naye kuhusu hili swala.
Vizuri. Na kwa nini unataka kuolewa na Duma?
Nampenda sana, ni mstaarabu, mwanaume mwenye ndoto na malengo pia.
Huna mwanaume mwingine tofauti na Duma?
Hapana mama, sina. Huwa sina hiyo tabia.
Binti mzuri, mrembo, unapendeza, unavutia. Na Rakini nani kwako?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?